Ubaguzi upo.
Yeah.
Yeah, kuna vitu kama
Ubaguzi upo sana au kawaida?
Kwa China yes, upo sana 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 sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana. Uzuri tu ni kwamba huku wanasema kama baadhi ya taarifa wanasema kwamba labda ukienda US watu wanabagua German, but kwa China, kwa my own experience ni sana sana sana, zaidi ya sana.
Mm. Ushakutia situation ya kubaguliwa?
Oh yeah, mara nyingi, mara nyingi tu, mara nyingi tu unakuta labda mnaenda labda kwa sababu kama kuna kipindi nilichokuwa tunafanya modeling, mnaenda labda kwenye photoshoot, ndio kwambia siwezi picha na huyu kwa sababu ni mweusi, like
Yeah. Anakwambia kuficha.
yeah, uzuri yani ubaya wao au niseme uzuri wao, hawakufichi, wanakwambia kabisa direct, wanakwambia live. Yani uzuri wa, yani sijui niseme ni uzuri au ni ubaya wao, wanakwambia ni hawana ile kuficha kwamba labda kukwepa kwepa, anakwambia direct, no, you're too black, I can't, sorry, from Africa, no thank you, or maybe yeah, vitu kama hivyo, you black because it's too hot in Africa and things.
Mm. Ndio.
Vitu vipo, ni uhalisia, sisi maanishi kwamba kuwaogopesha watu au kuwavunja, kuwakatisha moyo, yeah, wanasema, yeah, kuwakatisha tamaa na kuwavunja moyo, but ni uhalisia upo.
Ndio. So guys, make sure kwamba ukienda China kuna ubaguzi ambao hawakuficha na kubagua live, yani makavu live.
Yeah, kubaguliwa ni kupo kwenye social media, labda wanatumia Chinese maybe media.
So
Yeah, mtu anaweza akaja tu aka comment from nowhere, go back to your country, or maybe oh, you are too black, you can't use this app, or maybe this app, maybe some questions wanaweza kukuuliza, oh, how did you get to China? Ulifikaje China? Ulifikaje China? Hivi mna ndege Afrika?
Hiyo ulifikaje huku? Hata Wamarekani pia wanauliza.
China ni kwa kusema kweli, kama mtu
Hauna moyo.
hauna moyo, labda kama unaenda kufanya biashara, of course kwenye miji kama mji wa Guangzhou ambapo tunafanya biashara, ubaguzi kule ni mdogo sana, kwa sababu watu weusi wako wengi.
Unaweza ukapiga
Kuna wa Nigeria, kuna wa Bongo of course, kuna watu wa kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Of course Black Americans also wapo wengi tu. So unakuta wa China ambao wanaishi kule wapo exposed to different skin colors, so unakuta wana ule uzoefu kwamba okay, yeah, vitu kama hivyo. Yaani kwa China ni shida, hata baadhi ya hoteli unakuta hawaruhusu foreigners, like unakuta ni hoteli of course labda unatamani kwenda na ni cheap, lakini sio kwa
wa Afrika.
yeah, sio kwa ni hoteli nyingine unaweza ukaenda labda ni mweusi, hii, no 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 no. So yeah, but I think sometimes inatokana na vitu ambavyo wameviona labda wamevisikia au kutokana na their past experiences. Unajua kuna ni kama mtoto tu ukimwambia bwana pale kuna nyoka, hata kama hakuna nyoka ataamini pale kuna nyoka, hataenda.
Kama si wa Tanzania, maana si wa Tanzania, Wayahudi ni kabila la watu au taifa fulani, Wayahudi wa Israeli. Yaani Yahudi yenyewe ni jina tu kama unavyosema Wangoni, Waluguru, Wazaramo, Wakwere. Lakini kwa tulichukulia kwamba walimuua Yesu.
Yeah.
Tuna mtu tuseme tu we Yahudi, tunaamini kwamba Yahudi ni nani?
Yeah. Yeah.
Ni mtu mbaya, umeelewa?
Yeah. So wengi na their experiences and things that they have seen earlier.
Mm.
So unakuta mtu akiona mtu mweusi tunajua mweusi, he's not polite, so maybe mtu mweusi, no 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 no. So ni kutokana na vitu experience which is very very different from Germany. Maybe we can talk later about it, but yeah. Ni unajiuliza unashangaa, mwingine anaweza kuuliza hivi mnatumia iPhone Bongo, labda mnatumia iPhone au hii Afrika pia mna hivi mna hizi nguo sinaona kule kwenye TV, kwa sababu kwenye TV yeah, of course wanaamini wengi wanaamini kila TV, labda mnaishi porini labda na wanyama wa vitu kama hivyo, kwa sababu hata kazi labda umemaliza chuo China, ila kazi unakuta umeandika job opportunity maybe tunahitaji mtu mweupe au mtu aliyetoka Ulaya.
Alafu
Yeah, kwa mfano kazi kama kwa mfano ukiwa tu mwana ngozi nyeupe unaweza ukafanya ukawa mwalimu wa kindergarten, hata kama English yako ni mbovu mbovu mbovu, as long as ni mweupe.
Yeah.
Yeah, wanaamini rangi sana kuliko kichwa, kitu ambacho kiko kichwani mwako.
Mm.
So unakuta mtu, yeah, labda ametoka labda nchi ambayo sio native speaker and yeah, anapata kazi ya walimu, analipo zake labda kwa mwezi milioni 5, 6, then anatumia kukaa.
Yeah. Wow. So hiyo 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 unazungumzia watu weupe ni Wachina wenyewe au hata wazungu?
Wazungu ndio wanalipa pia zaidi ya hiyo. Sana sana ni wazungu wanalipa nyingi zaidi ya hiyo. Nimetoa tu ni mfano kiwango cha chini, ila kwa wazungu yeah, wanapata more than that, but kwa sisi watu weusi kwa China ni changamoto kidogo.
Right.
Kama mtu una mpango wa kwenda kufanya kazi, of course unaweza ukapata kazi, but opportunities nyingi kwa sisi wa Afrika ni changamoto kidogo, sasa kwenye vitu kama unataka ufanye labda umemaliza, labda unataka ufanye masuala ya udaktari. Kwa udaktari mara nyingi wengi wakimaliza wanarudi nchini kwao kufanya udaktari.
Wow.
Labda wanataka ufanye labda kazi na kampuni kubwa China, of course unaweza ukapata opportunity but nyingi sana yani kigezo cha sisi watu weusi, yeah, ni shida.
Unajua asilimia kubwa hao wenzetu akionyesha Afrika wanaonyesha ni misitu, majangwa na milima na wanyama.
National parks, yeah, maybe sehemu ambazo ziko ambazo hazijaendelea. Kwa mfano tangu niishi kule sijawahi kuona kwenye TV zao labda kuonyesha Afrika labda au kuonyesha sehemu ambazo zimeendelea labda au sehemu ambazo zina maendeleo.
Mm. Na asilimia kubwa hao wenzetu wanapenda nature kwamba wakishafika kule hawakagi town. Asilimia kubwa wanaenda vijijini kule ndo kuna sehemu za utalii nini, unaona.
Yeah. So unakuta wengi labda hata ambao video nyingi ambazo ukiona wa China labda wako Afrika, wengi unakuta hawaendi sehemu ambazo zimeendelea zina maendeleo kwa sababu of course hata Tanzania pia kuna baadhi ya sehemu ukiishi maisha ni ghali.
Mm.
Kwa mfano labda unataka uishi maisha mazuri Dar es Salaam, unataka uende kila siku uende hotelini, ule chakula kizuri, uende huko na ni gharama. But yeah, but of course sio kwamba watalii wote wanaokuja Tanzania of course wanasaidia kwenye kuongeza kipato cha nchi, but sio kwamba wote ni matajiri kwamba wanakuja wana hela. Hamna.
Yeah.
Yeah. So mtu anachokiona ndo anachokipeleka, kwamba amekuta hivi hapa ndo alipotembelea, so akikipeleka kule inasambaa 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 inasambaa. Okay, so this is how it is there.
Mhm.
Yeah.
Da, so poa. Hiyo China. Wanasema kula chuma hiyo.
Yeah, kula chuma hiyo Mwaisa.
Ubaguzi bwana upo, sema asilimia kubwa ya wazungu unakuta mtu akikubagua akuonyesha, lakini kuna wale wazungu ukiwasalimia akuitikii, na kuna yule mzungu ambaye mkiwa kwenye elevator mtaka kama Bongo anitaga nini lift, mkiwa kwenye lift unapanda lift, unakuta mtu anajitenga anakaa pembeni kabisa, kwani umepanda wewe anashuka.
Yeah, yeah,
Una, lakini hawezi kuonyesha kwamba anakushukia, yani ubaguzi wa hivyo hamna, ila ubaguzi upo njia hiyo.
yeah, sure. Yeah.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.